Tukiwa bado tunaangazia taarifa za kimichezo, bado tupo hapa hapa nchini Tanzania ambapo mengi yanazungumzwa kimichezo, lakini kubwa zaidi tunaenda kuangazia ndoa ya Prince Mpumelelo Dube pamoja na Azam FC imefikia wapi mpaka sasa hivi, mara baada ya taarifa kusambaa hapo jana kwamba amefuta picha zote alizokuwa amepiga akiwa na jezi ya Azam FC au akiwa na uzi wa Azam FC. Taarifa iliyopo mpaka sasa hivi inaonyesha Prince Dube tayari amesharudisha kila kitu ambacho alipewa na Azam ikiwemo nyumba, lakini pia pesa ya usajili, lakini kubwa zaidi ameandika na barua ya kuaga mashabiki na kushukuru klabu. Sasa nipo hapa na mchambuzi wangu niweze kuangazia swala hili la Prince Dube na Azam FC linakuelekea ni nini, scenario ipoje, picha lipoje, na nyuma ya pazia kuna nini? Mimi ni Kadebo Mashaka, nipo na mchambuzi wangu hapa Benito Misana. Beni, Prince Dube na Azam FC ni kama ndoa yao haiko sawa, na taarifa zimekuwa nyingi kuhusiana na mchezaji huyu na klabu ya Azam FC.
Yeah.
Watu wameenda mbali zaidi, wanafananisha kama vile ni scenario ya Feisal Salum Fei Toto
Kwamba kuna mtu yuko nyuma yake.
na Young Africans kipindi hicho kabla hajajiunga na Azam FC. Hebu tutazame Dube ana fakti ya kufanya hicho anachokifanya,
Mi si
au tuseme kuna external force ambayo ipo ambayo haionekani pengine.
anatoa. Mi sidhani ni kwangu mimi binafsi sijui kinachoendelea kati ya Prince Dube na Azam ndani, lakini nachokiona nje mimi ndo nitakizungumza, kwa sababu unavyozungumza mkataba wa mtu na taasisi yake anafanyia kazi, hivyo ni vitu ambavyo ni confidential. Hata kitokea kumevurugikana hauwezi ukawa unajua mpaka kitu kiwekwe hadharani, lakini kinachoendelea nje sisi ndo tuna asilimia kubwa tunapata nafasi ya kuizungumza.
Okay. Okay.
Tunazungumza Prince Dube toka mwaka 2020 anajiunga na Azam.
Na Azam FC.
Msimu wake wa kwanza alikuwa bora sana, nadhani alimaliza akiwa na magoli 12, 12.
Michezo magoli 12, 12.
Msimu uliofuata kidogo hakuwa vizuri kutokana na injury akadrop, lakini msimu uliopita magoli 10.
Akadrop injury magoli 4.
Alikuwa magoli 12 msimu uliopita, lakini msimu 2022 anakuja anakuwa na magoli 14. Umeona alikuwa na performance nzuri sana, lakini msimu huu tunavyozungumza almost magoli 7 kwenye ligi.
Okay.
Maana yake ni kwamba performance yake kuna wakati inashuka, kuna wakati inapanda. Nadhani msimu ambao alipata bao, alifunga goli moja ni msimu ambao alikuwa na injury, nadhani alivunjika mkono ile, akaenda kufanyiwa matibabu akakaa nje.
Akakaa nje.
Kwa hiyo kwa kinachoendelea na Prince Dube inaonekana tayari ndani kuna vitu ambavyo haviko sawa. Kama kuna mkono wa mtu nyuma, basi itakuwa ni mtu ambaye anatafuta namna ambavyo anaweza akampata Prince Dube, na ushawishi mkubwa nadhani ni kutokana na nini? Kutokana na kile ambacho kinazungumzwa kwamba labda kuna hawa majanti wawili hawa huyu wa njano na huyu mwekundu huyu wanataka kutia mtu kwa sababu wameona sajili zao zote ambazo zimefanya kwenye eneo ambalo wanacheza Prince Dube zimeshafeli kwa kiasi.
Watakuwa wanampa kiburi, nguvu. Okay. Zimefeli. Hivi ni kweli zimefeli? Joseph Gede amefeli?
Kwa striker ambaye unasajiliwa dirisha dogo kujitafuta bado inakuwa changamoto. Unaona?
Kwani Jobu na Freddy Kouablan zimefeli?
Fred Kouablan huyo ndo bye bye kabisa huyo. Huyo labda itokee miujiza. Unajua mpira unaona maajabu yake. Labda itokee miujiza.
Si bado anaendelea kupewa nafasi lakini.
Labda ndio kujitafuta, lakini unaendelea kujitafuta ndo Simba kama hivyo unaona inapata ubingwa.
Kwa hiyo inawezekana Dube ndo anatafutiwa nafasi ya kwenda kuvaa viatu vya
Yes, Dube hawa kunguru wawili hawa jamaa wawili hawa. Mimi naona kuna mtu mmoja anatia mkono kama ilivyokuwa kwa upande wa Faisali. Unajua issue ya Faisali, yani zaidi shari ilionekana kama kuna mtu, yani kuna watu wako nyuma ya Faisali wanampa, yani behind the scene watu wanampa nini, wanampa mkono mpaka wanatafuta kutafuta interview na bi mkubwa wa Faisali.
Behind the scene.
Unaona kwa namna gani watu walikuwa wanataka jambo liende mjini. Lakini shughuli ikuja kwenye maokoto baada ya bwana mdogo naye akaingilia, yeye alikuwa na uzito na wa kifedha akamnyakua huyu jamaa ambaye alikuwa anatia mkono. Kwa hiyo kiufupi mimi nadhani ni issue ya Prince Dube, na leo naona kaandika taarifa kachapisha kwenye ya jana, kafuta picha kwenye zinazohusu Azam.
Ameandika barua. Yaani siku baada ya siku nyingine inaibuka jingine, mara baada ya kurudisha kila kitu kafuta picha.
Siku anaibuka jina jingine. Juzi kapeleka sijui milioni 300, wamezikataza, mwataka dola 300,000. Simeona ambazo ni kama milioni 700 na kwa hiyo nadhani issue yao na issue ya Faisal, issue ya Prince Dube, na yenyewe naona kama kuna mtu yuko nyuma ya Prince Dube anajaribu kutengeneza haya mazingira.
Ambayo sasa na milioni 760 na kidogo hivi ya Prince Dube.
Na Dube na muona ni yeye kama ni miongoni mwa wachezaji ambao wana hamu ya kuvaa nini? Ya kuvaa medali walau Kama sio ligi kuu basi CAF Champions League, basi yani sehemu yoyote ile aenda akatengeneza ufalme wake, kwa sababu nachokiona kichwani mwa Prince Dube baada ya hiki kinachoendelea, mimi nifanye utafiti wangu mdogo, naona kama kuna watu ambao walimfuata kwa kumlingishia mafanikio walionayo kwenye mpira wa nchi hii.
Dube
Kwa hiyo ndo sababu Prince Dube anajaribu kuforce.
Au Dennis Nkane mtoto yule. Katika watu ambao pengine wanaweza wakajivunia mafanikio wakiwa wadogo, pengine hata kama hapati nafasi. Kuna Dennis Nkane unaweza kuacha kumtaja, watu kama kina Dickson Ambundo.
Yeah.
Yupo Dodoma Jiji lakini ana medali ya CAF.
Ana medali ya CAF. Kwa hiyo hicho kitu ndio ninachokizungumza kwamba Prince Dube kuna watu hawa majogoo wawili hawa wa mpira hii. Kuna mmoja akamfuata kwenda kumlingishia, bana wewe fanye huku huku uweze ukawa na malisho. Si unaona sisi tunavyo struggle huku kwenye namna ya kufunga. Njoo huku.
Na ukiangalia Ben, ukiangalia kauli ya Prince Dube hapo nyuma, nilikuwa najaribu kutazama clip akiwa anahojiwa na waandishi wa habari, anasema kwamba amejikuta yeye malengo yake na klabu haviendani.
Yeah.
Na ukiangalia age ya Prince Dube miaka 27 mpaka sasa hivi.
Yeah. Yeah. Yeah, ni kweli, ni kweli. Umezungumza kitu kizuri sana, hata mimi nataka nikugusie hicho kwamba ukitazama malengo ya Azam na ya Prince Dube kwa sasa hivi unaona vitu viwili tofauti.
Age inaenda, lakini yeye kile anachokihitaji anaona bado kama vile kitachelewa kufika.
Azam age inaenda, lakini inakuwa ni kama yani inakuwa ni kama Harry Kane na Tottenham Hotspur, kwamba bora hata Tottenham Hotspur na Harry Kane kidogo kuna ule msimu 2000, yes, 2000, yes, 2000, yes, yeah, Spurs kwa sababu ya hicho kitu, kwa sababu bora hata angalau Harry Kane alikuwa na medali ya UEFA Champions League ile msimu nadhani 2020 anacheza na 2019 ile 2020 ikakosea anacheza na Liver finali ya UEFA Champions League ya Pochettino.
Kaamua kufanya maamuzi kama yotoa Harry Kane pamoja na Gareth Bale anaondoka Spurs kwa sababu ya hicho kitu. Finali. Akiwa na Pochettino.
Lakini sasa hivi kwa scenario ya Prince Dube unaona ni namna gani ambavyo Prince Dube, kama mimi ningekuwa ndio mchezaji au Prince Dube, ningemshauri aondoke Azam. Mimi binafsi kwamba kwa nini aondoke Azam? Kwa sababu kwa kaliba, kwa uwezo wa Prince Dube ambao tunaofahamu, sio mchezaji wa kuendelea sana kusubiri matokeo au kusubiri kama alishindwa kufanya kitu au kama ameshindwa kufanya kitu akiwa na Azam, anahitaji kwenda kufanya kitu sehemu nyingine na akapata hicho ambacho anakitafuta. Nadhani kiu ya Prince Dube kama ni ukwasi tayari anao, kama ni pesa tayari anayo, lakini anahitaji mafanikio akikaa na wanaye akiwaonyesha, usimeona wewe nini ulipata pesa au kwa hiyo lazima hivyo vitu lazima vitokee kwenye mchezaji mkubwa anayetambua thamani yake.
Kama ni pesa. Anahitaji mafanikio akikaa na wanaye baadaye. Bana, mimi nilicheza mpira hivi na hivi. Ulicheza mpira nini ulipata? Pesa au nini?
Hata mtu yoyote yule ambaye anatambua thamani yake, kuna wakati inabidi utafute sawa pesa kutokana na kile unachokifanya, lakini sasa kuna wakati lazima utafute heshima yoyote ile, kwamba ikitokea siku moja umekaa na familia au mtu yoyote ukiwa unamzungumzia bana, mimi nishawahi kufanya kitu hiki, kitu hiki na hiki, nikafanya hiki na hiki, na ndio matamanio ya mwanadamu yeyote duniani kwamba mimi kuna siku, kuna wakati nifanye hiki kwenye career yangu nikafika sehemu fulani, unaona legacy yangu ndo ile pale. Kwa hiyo kitu ndio kitu cha kwanza ambacho mimi nakiona kwa Prince Dube. Lakini kitu kingine ambacho nakiona sehemu sahihi ambayo Prince Dube natamani sana kumuona akienda kufanya makubwa, atoke kwenye hawa vigogo wawili wa Simba na Yanga kama wanamhitaji, aende nje, hata kama ni South Africa basi aende akacheze kule, walau anaweza akawa kwa uwezo wake anaweza.
Aende wapi? Unafikiri South Africa Mamelodi anaweza kumuhitaji mbele ya Peter Shalulile?
Nje sijasema Mamelodi Sundowns.
Mamelodi. Na mimi nimeenda straight Beni kwa sababu ukiangalia soka la South Africa mpaka sasa hivi miaka hivi karibuni limetawaliwa na Mamelodi.
Yeah.
Mamelodi atavaa taji medali gani?
Yeah.
Tofauti na kuchukuliwa na South Africa, tofauti na kuchukuliwa na Mamelodi Sundowns.
Tofauti kiufupi, kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mimi naamini kwa hawa vigogo wawili wa Simba na Yanga lazima mmoja atatoka, atachomoza tu kwenda kumalizana na Azam, na mmoja kati ya timu ambayo nategemea kuiona ikiwa kwenye huu mchakato ni Young Africans. Wao ndo natajwa sana kwenye haya mambo, kwenye ile deal ndo wanataja. Pengine kuna kitu ambacho.
Kwa nini Young Africans?
Kwa nini Young Africans?
Unafikiri ni kisasi kwa kile ambacho kitokea kwa Faisal wakati ambao bado anamhitaji?
Yes. Of course, exact. Yani hata mimi nataka niende kule kule kwamba Young Africans wanaweza kahusika na hawa jamaa wako serious sana kwenye ile deal kwa ufuatiliaji zangu.
Kuna mtu akawa anasema kwamba Young Africans ukiwafanyia kitu hata miaka 100 ikifika, yani lazima kuna namna kitarudishwa, kitalipizwa hivi.
Kuna namna watakutafuta. Wenyewe watajua. Yeah, kwa hiyo tumalize mjadala wetu. Mjadala wetu ambao tulikuwa tunazungumza issue ya Prince Dube na Azam ni kwamba Prince Dube sasa hivi mimi binafsi kama ambavyo Adi amezungumza kwamba kuna wakati lazima atafute maisha mengine nje ya Azam. Ndio silaha ya mchezaji mkubwa. Unaona performance ya Faisal namna ilivyo sasa hivi. Ndio yale maisha ambayo anatakiwa ayaishi Prince Dube nje ya Azam. Faisal anachokifanya Azam ni kurudisha ufalme wake ambao alionyesha akiwa Young Africans.
Je, ufalme utarudi?
Ufalme anaweza akaurudi, akaurudisha, lakini kitu ambacho kwa kifanye Ni kwenda out ya Simba na Yanga kwa muda kidogo. Kama atahitajika, basi inabidi afanye kama alichofanya Faisali, akae almost karibia miezi 3 hajaonekana kwenye career ya mpira. Hapo upande wake.
Na kama itakuwa hivyo ndivyo kitakavyokuwa Beni, kwa sababu ukiangalia dirisha kubwa bado majira ya nanilio.
Na hicho ndio kitu na hicho ndio kitu ambacho na hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakigusi kwamba sitaki kumuona Prince Dube kwa kipindi hiki akienda Simba na Yanga.
Kimalizana ndo atakaa kama free agent.
Yaani sitamani sana kwa sababu
Kifupi hawezi akaenda kutokana na dirisha bado.
Inji za siende kwa Faisali kwamba dirisha dogo la usajili kifunguliwa ataingizwa kwenye system. Kwa hiyo kwa sasa hivi kelele zikitokea uthibitisho wote kwamba labda Simba na Yanga wanamtaka, inaweza kuwa ni changamoto. Na kiufupi Prince Dube mi akienda kwenye hivi vilabu viwili performance yake inaona ikaweza kuwa kubwa kulingana na namna ambavyo timu zote mbili zinacheza, lakini kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kifanye ni kutokufocus na hiki kinachoendelea. Na moja kati ya silaha kubwa ambayo inampa Faisali performance yake kubwa ni kutokufocus na mambo ambayo Yanga. Mwanzo alitaka kuja kufocus wakati anajisajili na Azam, alitaka kufocus na mashabiki wa Yanga. Nadhani kuna mtu Ambao wangemtoa mchezoni.
ambao wangemtoa mchezoni.
Na nadhani kuna mtu alimshauri akaachana nayo, akafocus na mpira. No, this way tunaona performance yake, anapiga hatua kwenye anacheza.
Anapiga hatua, anacheza mpira. Beni Beni nimesema pengine unaona kama vile kuna asilimia kadhaa Young Africans ndio na wapo nyuma ya pazia.
Wala hangaiki na chochote. Nyuma ya pazia.
Kwa nini Young Africans wakati kuna mtu akasema sasa Prince Dube akiondoka Azam, Simba watafungwa na nani? Amekuwa akiwafunga mara kadhaa Simba. Kwa nini Simba hajahusishwa na hilo jambo?
Issue ya Simba, yani issue ya kufunga Simba, hizo ni scenario, ni imani za watu, lakini ukifuatilia siasa ya mpira wa nchi hii utaniamini hiki ambacho nipo. Hata issue ya Faisali za chini chini kabisa, watu walio nyuma ya pazia ni upande wa pili. Ila upande wa pili kuja kuzidiwa wapi? Kuja kuzidiwa kwenye issue ya maokoto. Hata issue ya Prince Dube inaweza ikawa sawa, hata kama ni wale wekundu wale wanaweza kawa ndio wako nyuma ya pazia, lakini issue inakuja kwenye issue ya maokoto. Au upande wa pili huku wa njano
Maana hawana nani, ni maneno tu.
Upande wa njano huku wako fresh, upande wa njano wako fresh, upande wa pili ndo ile okota okota, mara bosi asuse mara nini, si umeona?
Hivi kweli hata kama ni wewe unaenda yani unamuona kuna mtu anaitwa Pacome Zouzoua, kuna mtu anaitwa Saido Ntibazonkiza, unaona watu, kuna mtu anaitwa Chama huku, kuna mtu anaitwa Maxi Mpia Nzengeli na Stephane Aziz Ki, afu ndio unakaa pale mbele, unaona kabisa unaweza ukashindwa kufunga hata magoli 10 na kitu plus ukienda katika hizo timu.
Unachokizungumza ni kweli, lakini kwa asilimia kubwa inamata kwenye fedha na mafanikio. Lakini kwa kitu ambacho nimekizungumza toka awali kwenye hii mjadala ni kwamba pointi ya Dube kutaka kuondoka Yanga, sawa, kuna mambo mengi kuondoka Azam, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, sijui walitofautiana malengo, sijui bonus nini nini baina ya timu na mchezaji. Lakini focus na nini, yani mataji ndio kitu cha kwanza ambacho nataka kiangalie. Kama unataka taji la ligi kuu lazima uende kwa hawa majianti wawili kwenye soka la nchi hii. Kwa hiyo Prince Dube nadhani kinachomtesa sana ni msukumo ambao anaupata. Yani behind the scene kuna watu ambao wanatengeneza hii rumors kwa yeye kutaka kufanyaje kuondoka. Na issue labda ya kusema Azam wanadai sijui milioni 700 kuvunjia mkataba sijui ni nini. Mkataba ni kama nilivyosema, hizo ni confidential baina ya mwajiri na mwajiri.
Beni, tukiwa tunaelekea kumaliza, nataka nikuulize swali moja pengine ambalo hata tutakuwa tumemjibia mtazamaji anayetufuatilia kupitia Mawengi TV. Inawezekanaje mchezaji kwenda kuomba kuvunja mkataba ili hali anajua kabisa ni kuna uwezekano wa mchezaji kwenda kuomba kuvunja mkataba wa ambao anajua thamani yake hawezi akaulipa? Na pengine swali lingine ambalo nahitaji unijibie. Prince Dube amenukuliwa akisema kwamba malengo yake na klabu anayochezea mpaka sasa hivi ni tofauti. Je, kama alisaini huo mkataba alikuwa hajui kama malengo ya klabu ni haya na haya na haya?
Azam nadhani shida kwa mujibu wa swali lako, tukianza na swali la malengo, Azam wana malengo makubwa lakini wapo kwenye process.
Au kwa sababu wanabadilika leo akipoteza anasema
Umeona, kwenye process unakwambia ukiwa kwenye mchakato wa kutafuta kitu au kwenye unatafuta mafanikio, kuna kitu kinaitwa try and error. Umeona, kwa watu wa biashara watanielewa nachokizungumza kwamba kuna ile running cost, kwamba yani ile gharama, ile hasara ya kuendesha nini? Kuendesha biashara. Sasa Azam wako kwenye maisha ya mpira tuna kitu kinaitwa try and error. Kwenye watu wa biashara na kitu running cost. Sasa Azam wako kwenye try and error kwa sababu wako kwenye nini? Kwenye issue ya mpira. Kwa hiyo try and error na kipindi ambacho wanaanguka na kuinuka, kuna wao wachezaji wazuri wataondoka, Kuna wachezaji wazuri wataingia, kuna benchi la ufundi litabadilishwa na kuna benchi la ufundi litaendelea, na Prince Dube waondoke kwa sababu wanaona mafanikio hayapo karibu. Lakini ikitokea Azam wameanza kupata mafanikio, kuna wachezaji wengi wazuri wanaweza wakaja pengine zaidi ya Prince Dube. Azam ni taasisi itaendelea kuwepo, lakini kuna maisha lazima yaendelee nje ya Azam kwa Prince Dube, na kama ameamua kuishi maisha ambayo ni nje ya Azam, yes, mimi ningekuwa Azam ningetangaza kama Young Africans, tangaza dili bana, huyu mchezaji aje tuzungumze, lakini bei yake, thamani yake ni Azam unatuambia thamani yake ni, yani kuvunja mkataba thamani yake ni dola 300,000.
Anahitaji
Lakini kwa thamani ya mchezaji ukitazama kwenye ule mtandao wa transfer market ambao unatumika sana kutoa zile thamani za wachezaji, unakuta ni dola 100,000 kwa upande wa Prince Dube. Umeona?
Kipi kikubali?
Kuna thamani ya mchezaji na thamani ya mkataba. Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwamba thamani ya mchezaji sokoni ni hii, mkataba wake kuvunja na timu yake anayotumikia ni hiki kiasi hiki cha fedha. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utakavyoamua ukavunja mkataba au usubiri mkataba wako uishe unaone kwa kiasi ambacho kipo sokoni kwa upande wake.
Tumalizie swali lingine ambalo nimekuuliza, inawezekanaje mchezaji kusaini kuongeza kandarasi ya miaka zaidi ya mmoja wakati anajua klabu, malengo ya klabu na kwake haviendani?
Nadhani kuna mazungumzo na kuwepo. Huwezi ukasaini mkataba tu ghafla from nowhere, unapewa karatasi unafanyaje, una sign hamna. Unaweza ukasaini mkataba kwa bwana, sisi wana siku tunaomba kwa msimu huu kwa aina ya usajili tutakaofanya tuna uhakika wa kuchukua kombe, tuna uhakika wa kuchukua labda FA, labda tuna uhakika wa kwenda kucheza Champions League kwa mafanikio, Confederation kwa mafanikio. Na bahati mbaya iliyoje ni kama mwanzo nilivyokuambia kwamba kuna kipindi cha try and error. Kwa watu wa biashara kuna running cost, kwamba unaweza running cost ikawa kubwa au ikawa ndogo. Try and error kwenye soka. Kwa upande wa Azam ndio kipindi hiki wanakuwa kwenye errors ya nini, ya kuanguka, wapo kwenye nini kuanguka, wako kwenye shida. Kwa hiyo Prince Dube pengine yeye kile ambacho alichojengea kichwani kimeenda tofauti na kile ambacho alikuwa anakitegemea, yani ile expectation, nini, mategemeo simeona yake na timu vimekuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa lazima aondoke. Kwa hiyo ni mchezaji na ilivyo Azam itaendelea kubaki na Prince Dube anatakiwa kutafuta maisha nje ya kile ambacho tunakizungumza hapa.
Bwana, amekuwa ni mjadala mrefu kweli kweli ndoa ya Prince Mpumelelo Dube na Azam FC ambaye mpaka sasa hivi Prince Dube ameandika barua kwa kushukuru club, lakini pia na kuaga mashabiki zake ambao ni mashabiki wa Azam kwamba yeye anaonekana hahitaji tena kuendelea kusalia katika viunga vile vya Chamazi. Sasa mimi ni Karibu Mashaka, nilikuwa na mchambuzi hapa tukiangazia swala hili, tukizungumzia kinagaubaga na kile ambacho kinaendelea nyuma ya pazia, lakini pia na uelekeo wa Dube kwa sasa hivi kama ataweza kuachana na Azam FC. Endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni.